Kwa majina naitwa Dionis Foresian Chuku. Mimi ni mkuu wa chuo cha afya Excellent. Kuhusiana na hiki kifo cha Mheshimiwa Rais, kwa kweli kimenigusa sana na kimenigusa katika maeneo makubwa mengi ambayo amekuwa akijitahidi sana kupambana katika kuleta maendeleo ya nchi. Kama mnavyojua, amefanya mambo mengi sana. Kwanza katika miundombinu, ni karibu sasa hivi nchi nzima imeunganishwa kwa barabara za lami kutoka mkoa hadi mkoa. Eneo lingine pia ni uthubutu wa kuweza kutoa elimu bure kuanzia shule za msingi mpaka za sekondari. Hapa kwa kweli alinikumbusha enzi za Mwalimu Nyerere, kwa sababu na mimi nilisoma katika mfumo huo. Pia amefufua shirika muhimu kabisa la ndege la Tanzania ambalo lilikuwa limekufa kabisa. Hata lilipokuwa linakaa linafanya operation zake lilikuwa lina kodi ndege kutoka kwenye makampuni mengine, lakini yeye ameweza kununua ndege nyingi za kutosha na bado alikuwa na mikakati mingi ya kuongeza ndege zingine. Pia katika swala zima la kupeleka umeme vijijini, kikiwemo kijiji changu ambacho nilizaliwa na kukulia kwa miaka mingi sana kilikuwa kina umeme, lakini sasa hivi kina umeme. Kwa upande wangu binafsi pia nimeumia kama mimi kwa sababu Mheshimiwa Rais Magufuli mimi nimemfahamu toka miaka ya 70 na kitu. Nakumbuka tulikutana kwa mara ya kwanza Igogo Mwanza, wakati huo mimi nikiwa Bwiru Secondary, Bwiru Boys Secondary School nikiwa form 3 na yeye alikuwa form 4 pale Lake Secondary. Baadaye akawa ameenda Mkwawa, pia akawa amesoma na mdogo wangu mmoja pale ambaye walifahamiana vizuri kwa kupitia kwangu. Alafu alikuja kufundisha Sengerema Sekondari. Sasa na mimi pale Sengerema ndio natoka. Pia tuliwahi kuonana wakati huo anafundisha pale. Of course wakati huo na mimi nilikuwa kwenye mambo mengine. Kwa kweli msiba huu umenigusa sana. Nimeumia kweli kweli. Ila sina cha kufanya, ninachoweza kusema tu ni kumwombea Mungu amweke mahali pema, maana kazi ya Mungu haina makosa. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kwa majina naitwa Sospita Mosewe Bulugu. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha afya cha Excellent. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la chuo cha afya Excellent. Kusema kweli nimeupokea msiba huu kwa masikitiko na majonzi makubwa, hasa nikiwa kiongozi chipukizi, lakini pia nikiwa mwanafunzi katika serikali hii ya awamu ya tano. Nimeshuhudia mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, hasa yanayohusu sisi wanafunzi. Alikuwa na mapenzi mazito, lakini kwa sisi tunaokuwa katika uongozi yako mengi ambayo tumejifunza, lakini pia tulikuwa tunamhitaji zaidi katika uendelevu wa uongozi wetu. Tumejifunza mambo ya uwajibikaji, tumejifunza mambo ya kuguswa na masuala ya watu, na kwa kweli atabaki kuwa kioo na kitabu kisichoisha kusomwa. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tutamkumbuka sana.
Kwa majina naitwa Zuhura Hassan, ni mwanafunzi wa Excellent College of Health and Allied Science. Kwa upande wangu, msiba wa Rais John Pombe Magufuli nimeupokea kwa majonzi makubwa, sababu ni mtu ambaye tulikuwa tukimtegemea na alikuwa mtu wa kutetea nchi yetu, wa kujali. Tutamkumbuka kwa mengi sana.
Kwa majina naitwa Violet Raymond Mwandri, ni mwanafunzi wa chuo cha Excellent, kozi ya udaktari mwaka wa 3. Kwa msiba wa rais wetu Magufuli nimeguswa kiupande wangu na tutamkumbuka sana kwa kutufanya wanawake kutambulika na kuwa katika nafasi ya juu mpaka sasa hivi.
Kwa majina naitwa Isaya Samburi Laiza, ni mwanafunzi wa chuo cha Afya Excellent na pia ni waziri wa afya Excellent College of Health and Allied Sciences. Msiba huu wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Tutaendelea kumkumbuka rais wetu kwa mapenzi mema aliyokuwa kwetu sisi na pia kwa kuboresha sekta ya afya na elimu nchini kwetu Tanzania. Tumeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana.
Kwanza kwa majina anaitwa Simoni Malimi Ikumbo, ni kiongozi katika chuo hiki. Kwa kweli nimesikitishwa na kwa masikitiko makubwa sana tumepokea huu msiba. Haikutegemewa kwa kweli, lakini hatuna namna, hatuna jinsi, inabidi tukubali. Inasikitisha sana, na ukiangalia kwa namna ambavyo mheshimiwa alivyokuwa amewekeza nguvu nyingi katika kuandaa vijana hasa katika sekta ya elimu, kwamba vijana wengi wameweza kujitoa kwa ajili ya kutumia fursa ambao waliitoa kwamba vijana lazima wasome bure kutoka ngazi ya primary mpaka chuo kikuu. Na kwa mazingira hayo hata sisi tumeweza kupokea vijana wengi sana hapa katika chuo chetu hichi cha Excellent, wakitokea katika mazingira ambayo mheshimiwa ameweza kuyaandaa. Kwa mazingira hayo kwa kweli tumesikitishwa sana na hiki kifo. Na kwa mambo mengi mheshimiwa amejitahidi sana kuyafanya tangu ameingia madarakani mpaka wakati huu. Kuna miradi mingi ambayo alikuwa ameianzisha, lakini kwa kusikitisha ndivyo hivyo, hatuna namna, ni lazima tukubali. Mungu atusaidie na atuweke vizuri katika mazingira ambayo tuko nayo sasa hivi, ili tuweze kudumisha umoja na mshikamano kwa lengo la kuweza kuendeleza maendeleo ya nchi yetu.
Songwa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho, lifanye kazi, kuondoa miguu, kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, pressure, pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram account yetu inafahamika kwa jina la Nsongwa Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Nsongwa Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.